Siku chache zilizopita klabu ya Yanga kupitia afisa habari na kupitia application Africans iliweza kutoa taarifa za majeruhi ya Khalid Aucho, dokta wa mpira ambaye ameumia kwenye kifundo cha mguu wake wa kushoto wakati alipokuwa mazoezini. Na wakati huo huo Feisal Salum bado hajaweza kurejea katika kikosi cha Young Africans licha ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi kuomba mambo yaishe haraka ili amtambulishe kiungo huyo Zanzibar Finest katika michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF Confederation Cup ambayo itarajiwa kuanza mwezi Februari mwaka 2023. Sasa kile ambacho kimetokea ni kwamba kukosekana kwa viungo hao ambao wamekuwa nguzo muhimu kwa timu hiyo kutoka msimu uliopita na kuifanikia kusaidia timu hiyo kuibuka mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kocha mkuu Nasreddine Nabi amefunguka kwa uchungu kile cha kuonekana kuwakosa viungo hao ambao ni nguzo muhimu sana katika timu hiyo. Kabla tujaenda kupata maneno ya kile alichokizungumza Nabi, ni kukumbushe kuacha maoni yako hapo chini, kubofya alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kulike, kushare na kufanya mambo yote ambayo unaamini yanapendeza, ili tuwe wa kwanza basi kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila siku hapa. Nikinukuu maneno yake anasema, "Nawaheshimu sana wachezaji wote wa Yanga, lakini ukweli ni kwamba sifa zinatofautiana. Kutokuwepo kwa Feisal Salum na Khalid Aucho kunaathiri maono ya kimbinu na udhaifu wa kiini. Sio lazima kupaniki, ni juu yetu kupata usawa bora kwa wakati." Ni maneno ya Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans ambaye ameongoza timu hiyo kwa michezo 21 mpaka sasa, huku ikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Na ikumbukwe Yanga performance yake dhidi ya Ruvu Shooting haijaweza bado kuwavutia mashabiki. Performance yake dhidi ya Ihefu bado haijaweza kuwavutia mashabiki, na hii ni kutokana na kubadilika kimfumo na kwenda kucheza mfumo wa 4-4-2 akijaribu kubadilisha kitu cha tofauti ili kuachana basi na ule utegemezi wa kuwategemea Feisal Salum pamoja na Khalid Aucho. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe channel yetu.